Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Twashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutupa uhai na uzima na afya njema, na twawashukuru wale wote waliotoa mchango wao kwa kuwafurahisha watoto kwa siku ya leo. Tumekuja huku Kanamai na vijana wa boxing ambao kawaida yetu kusafisha msikiti kila Jumapili. Sasa kuna wafadhili kadhaa hivi wamejitolea ili watoto wafurahishwe. Sasa watoto wenyewe wakaamua, hatukuwapangia sisi kile cha kufanya. Wao waliamua hawataki kupewa pesa, wakaamua waletwe sehemu wawe kwa pamoja, wajumuike wao kwa wao, wapate kujuana, wajenge undugu, wajenge mapenzi na kupata kujuana zaidi through sports. Na si wote wa boxing waliokuja hapa, hata ambao hawako kwenye boxing pia walikuja, ambao wamejumuika na sisi kusafisha msikiti pia wao wamekuja. Alhamdulillah, shukran zote kwa wale walijitolea mambo kama haya, na Allah awazidi kuwabariki na wakufanya zaidi na zaidi. Na leo tukapendelea kuwaalika AQ with Youth kwa sababu wamesimama na sisi kutoka hili jambo lipoanza, kuanzia mwanzo. Hawakuchoka na sisi na hawatochoka na sisi inshallah biidhnillah. Na tufurahi alhamdulillah, Ustadh Muhammad aacha mambo yake, Sheikh Yusuf Abdi yuacha shughuli zake kuja kujumuika na sisi, kuja kujumuika na watoto, kuwapa nguvu watoto. Wao wenyewe wanasema dawa haitoshi kwenye mimbar peke yake, dawa inatosha mpaka kwenye ground huku, kuwajenga watoto imani, wasione kwamba huu ni Sheikh wa kutuonya tu kwenye mimbar, lakini huku chini hawako na sisi. Alhamdulillah, kwa hali na mali, kwa uzima, kwa kila kitu wako na sisi AQ with Youth. Alhamdulillah, jaza yao inshallah kwa Mungu, na tuwaombea Mungu kila matatizo ambao watakowakabili wao, watakaowaface wao, Mungu awafanyie wepesi, kwa sababu mambo kama ya kheri hayakosi fitna, hayakosi maneno, na kila fitna, kila maneno ndio challenge hizi. Haimaanishi kutakuwa na maneno au kutakuwa na fitna ndogo ndogo basi ndio watu wachoke na mambo kama haya. Na jambo lisipokuwa na msukosuko basi ili jambo ujue halitoendelea, lakini kadri litakavyokuwa na misukosuko basi linawapa watu nguvu na wanapa challenge ya kuface zile challenge zao. Inshallah tuwashukuru kwa kila jambo ambalo waliotufanyia. Sina mengi isipokuwa shukrani zaidi kutoka kwa Allah. Shukran.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Naam, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza twapenda tutoe shukrani kwa vijana wetu wa boxing kwa kuweza kutukumbuka sisi na kutujumuisha na wao katika suala zima hili la kujenga umoja. Haya ni mambo ambayo sisi tukihusishwa huwa twafurahi, kwa sababu moja katika malengo yetu sisi ni kuleta undugu baina ya vijana, baina ya watu wazima, baina ya community kwa jumla, yani tulete ule umoja. Kwa hivyo tumefurahi sisi kualikwa na vijana wetu hawa, na malengo yetu makubwa ni kama tunavyosema kila siku, ma nuridu illa al-islaha. Sisi makusudi yetu yote haya kujumuika na vijana katika michezo mbalimbali. Ukienda kwenye boxing tuko na wao, tukija baharini tuko na wao, ukienda kwenye mipira tuko na wao. Malengo yetu makubwa ni hawa vijana tusafiri na wao kuanzia kwenye hii michezo mpaka misikitini, mpaka kwenye Qur'ani, mpaka Janna. Ndio malengo yetu. Na twasema ya kwamba ikiwa sisi tutakuwa mbali na hawa vijana, tuwaache wao na michezo yao, basi pale pale katika machezo kutazuka maovu mbalimbali kama tulivyoyashuhudia hayo katika sehemu mbalimbali. Lakini ikiwa sisi tutakuwa mara kwa mara tunahudhuria katika vikao vao, mara kwa mara tunakuwa na wao katika michezo, itakuwa ni ngumu. Ikiwa kuna jambo baya la pangwa pale, itakuwa ni ngumu lile jambo baya kukua na kuweza kuwaathiri vijana wetu kama wale, kwa sababu mara kwa mara tuko na wao, na tukifika mbele yao tunajaribu kuwapa mawaidha, tunajaribu kuwapa mwelekeo. Sasa bila shaka vijana kama hawa watakuwa si rahisi yani kutoka katika mwelekeo. Kwa hivyo sisi twafurahika sana tukiwa na wao. Jambo lingine twapenda tuwaombe ndugu zetu watazamaji wote, muombe Mungu vijana wetu na sisi sote kwa jumla, lakini pia tuwaombee Mungu wale wafadhili ambao kwamba wameweza kuwafadhili vijana wetu.
Na katika sadaka hii ambayo kwamba hivi sasa tutakuwa ni wenye kuitekeleza, ni kuwa miongoni mwa sadaka hii kuna watu ambao kwamba wamejitolea ili wapate kuombewa Mungu. Mwenyezi Mungu awatimizie mahitaji yao, ikiwa ni maradhi awepushie, ikiwa ni mitihani awepushie.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hivyo tuwaomba hili watazamaji, na pia tuwaomba tena mtuombee Mungu kwa jumla ili tufaulu katika jambo letu kama hili la kuweza kusuluhisha mujtamai, kufanya mujtamai wetu mujtamai ambao kwamba ni mzuri, ni mujtamai wenye amani kabisa.
Bila kusahau kuna dada yetu mmoja ambaye kijana wake pia yuko hapa boxing. Mara nyingi yeye katika kwenda kusafisha msikiti huwa na desturi ya kupika vyakula breakfast, watoto wakatabaruku, na leo pia amejitolea sambusa. Mungu amfanyie wepesi. Sina haja kutaja jina lake, lakini kila lilozito kwake Allah amfanyie wepesi kwa sadaka kama hii. Kama chakula cha leo cha saa 6, kuna ndugu yetu mmoja alijitolea ambao hataki kutaja jina. Amesema hii sadaka iende kwa babake mzazi ambaye ni almarhum, tayari amefariki, na sadaka kama hii imwendee mzazi wake. Yani amekataa kabisa mimi nitaje jina lake, lakini hii lunch ya leo yote ameisimamia yeye. Inshallah basi kwa sadaka kama hii Allah amwangalie, amfanyie wepesi mzazi wake huko, ampe kauli thabit inshallah, mweke na watu wema peponi inshallah. Shukran wa jazakallah khair.
Najua
Boxing champion.